Na nataka kuwahimiza Wakenya ya kwamba ripoti imetoka ya BBI, tunasema msome katiba vizuri, isiwe kwamba Raila akishasoma wananchi wote wamesoma kama ni watu wa ODM. Isiwe ya kwamba Jubilee kama Uhuru amesoma nyinyi nyote. Tunataka Wakenya kwa jumla. Bwana Mheshimiwa Mudavadi aliongea na akasema sisi sote tusome hii BBI, tuijue ripoti lile ndani. Tukitaka kufanya kitu lazima tuwe wenye kusikiza na kusoma na kuelewa kile ambapo kiko. Hizo daraja tunataka tuzijenge sisi sote, siyo ya viongozi, na hizo vitabu zikuje, watu wa Kenya ndio wajue wanafanya nini. Isikuwe kama mara ya kwanza vile Wakenya walisema sisi tumesomewa, hatuna haja, alafu ikifika mahali tunataka tena kubadilisha katiba. Sasa katiba imejulikana kwamba imetengenezwa vilivyo na wale watu ambao ni wasomi na watu wa dini na watu wengine. So tunashukuru Mungu kwa haya yote ambayo imetendeka katika nchi yetu ya Kenya. Hii ni historia, itakuwa historia ya vizazi, watoto wetu na vichukuu na vitukuu, mpaka misho tutakuwa tunaishi maisha mazuri.